Bwana, wakati tukizungumza tetesi za usajili kuelekea kwenye dirisha dogo kwenye vilabu vya Simba na Yanga, bwana, baadhi ya vilabu vingine vimeendelea kujipanga kimya kimya kuelekea kwenye kufunguliwa dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Desemba 15 mwezi huu. Sasa moja kati ya klabu ambayo imeendelea kufanya usajili wake kimya kimya ama imeendelea kuhusishwa na baadhi ya wachezaji kwenye dirisha hili dogo la usajili ni pamoja na Pamba Jiji kutoka Mwanza, moja kati ya klabu ambayo ukipita mitandaoni huko utaona taarifa nyingi ama tetesi nyingi ambazo zinaihusisha klabu hiyo na baadhi ya wachezaji. Sasa nikupitishe kwa baadhi ya wachezaji ambao wameendelea kuhusishwa na klabu ya Pamba Jiji ambao wengine inasemekana tayari wameshakwisha kuungana na kikosi hicho na wanaendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi zijazo mara baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa na klabu ya Pamba Jiji ni Kevin Yondani Cotton. Bana, moja kati ya mabeki ambao wamefanya vizuri sana kwenye ardhi ya Tanzania ama kwenye mpira wa Tanzania. Amefanya vizuri kwenye vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga. Amefanya makubwa akiwa na Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia amefanya makubwa akiwa na klabu ya Young Africa. Bila kusahau amefanya makubwa akiwa na timu ya Geita Gold. Na Kevin Yondani anatokea ndani ya klabu ya Geita Gold ambayo imeshuka daraja, na sasa ni taarifa ambazo zipo na matetesi zinamzungumza Kevin Yondani kumalizana na klabu ya Pamba Jiji, na tayari ameshakuisha kuungana na kikosi hicho na aendelea kufanya mazoezi. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa kumalizana na klabu ya Pamba Jiji kutoka jijini Mwanza. Lakini mchezaji mwingine ambaye anahusishwa na Pamba Jiji ni Deus Kaseke Mtumbadi, moja kati ya viungo ambao wamefanya makubwa sana wakiwa ndani ya klabu ya Yanga, wamefanya makubwa sana wakiwa ndani ya klabu ya Singida United wakati huo, ndani ya klabu ya Singida Big Stars wakati huo, ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate wakati huo. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanya makubwa, lakini pia amefanya makubwa akiwa na klabu ya Mbeya City, bila kusahau Yanga Afrika. Bwana Deus Kaseke Mtumbadi ni moja kati ya wachezaji pia ambao wanazungumzwa kwamba tayari wamemalizana na klabu ya Pamba Jiji kutoka jijini Mwanza, na yeye inasemekana tayari ameshakwisha kuungana na kikosi hicho na anafanya mazoezi na kikosi cha Pamba Jiji. Kwa ni moja pia kati ya wachezaji ambao wamemalizana na Pamba Jiji. Kubwa linalosubiriwa ni dirisha dogo la usajili kufunguliwa ili kuweza kukianza kukichafua ndani ya klabu hiyo ya Wanatipili Ndanda kutoka jijini Mwanza. Bwana, ukiachana na Deus Kaseke Mdumbadi, mchezaji mwingine ambaye anahusishwa na klabu hiyo ya Pamba Jiji na inasemekana tayari ameshakwisha kumalizana na Wanatipili Ndanda ni Habibu Kiombo, mmoja kati ya washambuliaji ambao wamefanya makubwa pia kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini tulishuhudia pia akielekea huko South Africa ndani ya klabu ya Mamelodi na baadaye kurejea Bongo akakichafua ndani ya klabu ya Singida Big Stars. Kwa hiyo kwa sasa Habibu Haji Kiombo anahusishwa kumalizana na klabu ya Pamba Jiji na ni moja kati ya wachezaji ambao pia walifanya makubwa kwenye jiji la Mwanza wakiwa na klabu ya Mbao FC. Kwa hiyo Habibu Haji Kiombo ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa, lakini pia Habibu Haji Kiombo amefanya makubwa akiwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wameendelea kuhusishwa kutua ndani ya klabu ya Pamba Jiji. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wameendelea kuzungumzwa ndani ya klabu ya Pamba Jiji kwamba tayari wameshakwisha kumalizana kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo tusubirie na kuona nini ambacho kitatokea mara baada ya dirisha dogo kufunguliwa, kuona hizi tetesi ama taarifa ambazo zinahusu klabu ya Pamba Jiji kuweza kumalizana na hao baadhi ya wachezaji. Na ukitazama wachezaji wengi ambao wanahusishwa ndani ya klabu hiyo, wote wanaijua ligi kuu soka Tanzania bara, wote wanavijua vilabu vikubwa Simba na Yanga. Ukitazama Kevin Yondani amecheza Yanga na Simba, lakini ukitazama Deus Kaseke amecheza Yanga. Ukimtazama Habibu Haji Kiombo amecheza Simba Sports Club. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Pamba Jiji wameangalia mbali sana, wametazama wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao.
Ukitazama kwenye msimamo wa ligi hali sio nzuri sana kwa Pamba Jiji. Kwa hiyo wanataka kuhakikisha kwamba wanatoka kwenye zile nafasi za chini na kuweza kusogea juu kabisa ili kuweza kujihakikishia kusalia ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo maingizo haya ndani ya klabu ya Pamba Jiji kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili huenda yakawa na msaada mkubwa sana ndani ya klabu hiyo ambayo ukitazama kwa wakongwe pale waliopo, George Enoch Mpole, moja kati ya washambuliaji ambao wako pale ambao pia wanaijua ligi vizuri ya Bongo, wameendelea kupambana, wameendelea kuisaidia timu na ni moja kati ya washambuliaji tegemeo sana ndani ya klabu ya Pamba Jiji. Kwa hiyo George Enoch Mpole anakwenda kuungana na wachezaji wengine ambao amekutana nao kwenye mbilinge mbilinge za ligi kuu soka Tanzania bara, kina Kevin Yondani, kina Deus Kaseke pamoja na Habibu Haji Kiombo. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea mara baada ya Pamba Jiji kuweza kufanikisha sajili hizo ambazo zinazungumzwa kwamba wao wameshakwisha kumalizana na tayari wachezaji hao wameshakwisha kuanza mazoezi na klabu hiyo ambayo maskani yao yako jijini Mwanza, moja kati ya vilabu vikongwe sana hapa Tanzania, moja kati ya vilabu ambavyo ukitoa Simba na Yanga, yani ukiacha kuzungumza Simba na Yanga, basi tutazungumza Pamba Jiji kutokana na ukongwe ambao wamekuwa nao. Tumeona walimaliza takribani miaka 21 hawajatinga ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa mara baada ya kupata nafasi ya kuweza kutinga ligi kuu soka Tanzania bara, wanataka kuhakikisha kwamba hawarejei tena kule alikotoka, bali wanataka kuianza maisha mapya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mpaka pale ambapo Mungu mwenyewe ataamua kwamba sasa imetosha. Lakini kwa sajili hizi ama tetesi ambazo zimeendelea kuwahusisha wao, ni dhahiri dhahiri kwamba Pamba Jiji wamepania kusalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara miaka yao yote kutokana na aina ya usajili ambao wameendelea kuhusishwa. Kwa hiyo ni moja kati ya tetesi ambazo nimeona nikujuze mara baada ya kuwa kila siku tunazungumza Simba na Yanga, Simba na Yanga. Sasa wajue Pamba Jiji, jua tetesi kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili, jua ni wakina nani ambao wanahusishwa kujiunga na timu hiyo ya Pamba Jiji. Kwa hiyo tusubiri, tukae mkao wa kula kuona nini ambacho kitatokea. Pengine inawezekana si hawa tu wachezaji ambao wameendelea kuhusishwa, wako wengine ambao wanaendelea kuhusishwa, lakini tuishi kwa hawa kwanza, kwamba Deus Kaseke, Kevin Yondani, Habibu Haji Kiombo ni moja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa na klabu ya Pamba Jiji, na tayari inasemekana wameshakwisha kuanza mazoezi na klabu hiyo kuelekea kwenye mechi mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa na kufungwa. Kwa hiyo iko hivyo, unaweza kudondosha.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.